Wakimbie ili wewe ufanikiwe. Yesu Kristo aweke kishindo kwenye miguu yako ya kuwakimbiza watesi wako. Sema amina. Sema amina tena. Amen. Yesu makofi mengi. Leo fungua ufahamu wangu mchana leo. Naomba uzibue akili yangu, nisiwe na akili ya kibinadamu, bali roho ya kiroho ikae ndani yangu.
Bali
Roho Mtakatifu, nipe maarifa,
Roho Mtakatifu nipe maarifa, nipe ufahamu, ninapofundishwa
nipe ufahamu, ninapofundishwa niweze kuyabeba na kuyahifadhi
niweze kuyabeba na kuyahifadhi kwa ajili ya maisha yangu.
kwa ajili ya maisha yangu. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe pekee, nisiwe msindikizaji tu,
Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe pekee, nisiwe msindikizaji tu,
bali niwe ni mtu niliyebeba baraka zangu,
bali niwe mtu niliyebeba baraka zangu, niliyebeba mafanikio yangu.
niliyebeba mafanikio yangu. Ninapokea neema mpya,
Ninapokea neema mpya, ninapokea nguvu mpya,
ninapokea nguvu mpya, baraka zangu zinijilie,
baraka zangu zinijilie,
nisiwe mtu wa kutangatanga tena,
nisiwe mtu wa kutangatanga tena, nisiwe mtu wa aibu tena, nisiwe mtu wa mateso tena,
nisiwe mtu wa aibu tena, nisiwe mtu wa mateso tena, bali zile baraka ulizoziandika juu yangu zikatimie
bali zile baraka ulizoziandika juu yangu zikatimie
kwa jina la Yesu aliye.
kwa jina la Yesu aliye hai.
Sema amen.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni kuifanya kazi yake. Mapenzi ya Mungu ni kumchezea yeye. Mapenzi ya Mungu ni kuhubiri Injili. Mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha wengine wanaokoka. Mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha unaishi maisha matakatifu. Mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha unaikimbia dhambi. Mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha unaacha umbea. Mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha unatulia kwenye wokovu, hakuna kurudi nyuma wala kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima uweke kwenye eneo la kumtafuta Mungu tu. Amen. Mapenzi ya Mungu sio kujenga nyumba. Mapenzi ya Mungu sio kumiliki gari. Mapenzi ya Mungu sio kuolewa. Mapenzi ya Mungu sio kuzaazaa. Mapenzi ya Mungu sio kupaka urembo. Haleluya. Mapenzi ya Mungu sio kuweka lipstika. Mapenzi ya Mungu sio kunyoa. Mapenzi ya Mungu ni kumtumikia Mungu. Amen. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Just repeat again for me. Repeat again. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Repeat again. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Kusudi la wewe kuwepo hapa duniani sio kutafuta kazi serikalini, sio kuajiriwa. Kusudi la wewe kuwepo hapa duniani ni kuifanya kazi ya Mungu, alafu Mungu akufungulie milango ya baraka zako, chakula chako, pesa zako, watu wazuri, watu wa kukupatia pesa, watu wa kukupa fedha ya kujenga nyumba. Ni lazima uyatimize mapenzi ya Mungu. Are we together? Sema amina. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Somo langu linaitwa nguvu ya kutembea katika majira ya baraka zako. Chochote unachokiona leo au popote ulipo wewe leo, ni Mungu amekuweka. Hakuna kitu chenye bahati mbaya kwenye hii dunia. Kila kitu kina kusudi lake. Chochote ambacho Mungu anakileta au chochote Mungu au popote ambapo Mungu anakuweka, amekuweka kwa kusudi maalum. Au chochote ambacho Mungu anakupa, amekupa kwa sababu maalum. Nisikize kwa makini sana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Na ule mstari wa kwanza, the Bible says, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. To everything There is a season and a time and a time to every purpose under the heaven. Hallelujah.
Amen.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Yaani kuna majira alafu na wakati. Kuna vitu viwili tu hapo. Majira na wakati. Wengi huwa wanapishana na wakati wao wa baraka zao. Wengi hupishana na majira ya baraka zao. Mfano, kuna msimu wa kuolewa, lakini wewe kwenye msimu wa kuolewa unakwepa kwepa wanaume. Ah, sio mlango. Ah, bado. Ah. Kuna umri ukifika wanaume wanakata, wanaanza kuja bila. Kuna majira ya kuhubiri Injili. Maana kwa sababu kumbuke Mungu wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku za hatari utakaposema sasa yatosha. Huwezi kuhubiri Injili ukiwa mzee na miaka 70. Huo ni uongo. Jidanganye. Huwezi kuhubiri Injili ukiwa kijana na ukiwa mzee na miaka 80. Huwezi. Eti taokoka nikizeeka au taokoka nikifanikiwa. Nataka nikwambie, safari ya mabadiliko ya kweli ni safari ya kumtafuta Mungu, ndio mabadiliko yanaanza kuonekana kwenye maisha yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Safari ya mabadiliko ya kweli ni safari ya kumtafuta Mungu. Unapomtafuta Mungu ndipo Mungu anaweka badiliko la kweli kwenye maisha yako, sio upande wa pili. Amen.
Amina.
Mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Yaani kuna majira alafu na wakati. Kuna vitu viwili tu hapo, majira na wakati. Wengi huwa wanapishana na wakati wao wa baraka zao. Wengi hupishana na majira ya baraka zao. Mfano, kuna msimu wa kuolewa, lakini wewe kwenye msimu wa kuolewa unakwepa kwepa wanaume. Ah, sio mlango. Ah, bado. Ah. Kuna umri ukifika wanaume wanakata, wanaanza kuja bila. Kuna majira ya kuhubiri Injili. Maana kwa sababu kumbuke Mungu wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku za hatari utakaposema sasa yatosha. Huwezi kuhubiri Injili ukiwa mzee na miaka 70. Huo ni uongo. Jidanganye. Huwezi kuhubiri Injili ukiwa kijana na ukiwa mzee na miaka 80. Huwezi. Eti taokoka nikizeeka au taokoka nikifanikiwa. Nataka nikwambie, safari ya mabadiliko ya kweli ni safari ya kumtafuta Mungu, ndio mabadiliko yanaanza kuonekana kwenye maisha yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Safari ya mabadiliko ya kweli ni safari ya kumtafuta Mungu. Unapomtafuta Mungu ndipo Mungu anaweka badiliko la kweli kwenye maisha yako, sio upande wa pili. Amen.
Amina.
Mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. The time to be born and the time to die. A time to plant, a time to pluck up that which will be planted. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hayo ni majira. The time of birth. So, yani kuna wakati unazaliwa na kuna wakati unakufa. Yaani kila siku ukiwa duniani siku zako zinahesabika. Yaani kila kunapokucha siku zako zinahesabika za kufa. Wewe ukianza kusema nitafanya mwakani, lakini maandiko yanasema saa ya wokovu ni sasa, sio kesho. Saa ya wokovu ni sasa, sio kesho. Katika maisha, epukana na mtu anayekwambia tupange kesho. Epukana na huyo mtu. Katika maisha, epukana na mtu anayekwambia tufanye baadaye. Huyo mtu achana naye, anakuchelewesha, anakufunga kwenye roho ya kukuchelewesha. Mtu aliye wa Mungu, mtu anayetembea na majira ya Mungu huwa hasemi kesho, huwa hasemi baadaye. Likija jambo anafanya hapo hapo, apoteze muda.
Amina.
Amen. Hata kama ukimapproach binti akakwambia atakujibu wiki ijayo, atakujibu baada ya siku 2, achana naye. Yaani ukishakutongoza hapo hapo akujibu, malizana hapo hapo.
Kama ni mageto mwende hapo hapo. Haleluya. Kama ni kwenda kucheza mpira mwende hapo hapo ili malize. Akili yako imekutuma msichana. Mimi natolea mfano, badilishe. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo watu wengi mmepishana na baraka zenu kwa sababu mnapanga vitu vile vile na hamvifanyi. Watu wengi mmepishana baraka zenu kwa sababu mnakutana na watu ambao wanapaswa kuwabariki. Mnakutana na majira ambayo mnataka kuketishwa kwenye baraka zenu, mnakuwa mueleweki. Njoo, siwezi, sio nini, mambo ni mengi. Tupange kesho. Kuna kazi nataka nikupe, tupange kesho. Kuna sehemu nitakuwa tusafiri, tupange kesho. Utachelewa. Amen.
Amina.
Siku moja nilikuwa mjini, nikaja wazo tu, niende Musoma. Nina shida Musoma sasa hivi. Nikiangalia muda ni saa 7. Niendeshe gari mpaka Musoma, afu nenda na kurudi. Nikasema haiwezekani. Kama barabarani tu nikapita. Barabarani mara shwa naivuka Buzuruga, mara shwa naivuka Kisesa, mara shwa naivuka Magu, mara shwa Simiyu. Musoma. Saa 6 naanza kurudi kutoka Musoma. Saa 7 niko Mwanza usiku. Kila kitu lazima ukiamua na ukifanya hapo hapo.
Amina.
Unaposema ni ngoje kesho au ni ngoje kesho kutwa au wiki ijayo, hapo katikati umeachia mlango wa mambo mengine kutokea ambayo yatakubana.
Amina.
Nielewa watu wenye akili, watu wenye IQ, wasomi. Amen. Juzi rafiki yangu amesoma, yuko na PhD, ananipigia simu ananiomba kazi. Mimi nilikuwa na hello. Juzi napokea simu, halo, Mr. Bon. Yes, I'm Bon. Naona sana mambo ni moto tu basi. Nimetafuta sana kazi nikasipata. Hata nilipata 200,000 inatosha. Nikasema sina kazi, nikafunga miwani, sasa tena sina kazi. Nikajifunza kwenye maisha, kumbe kutangulia aliyo kwanza wa mwisho, maisha usiwahi. Mwambie jirani yako, mwambie usiwahi maisha. Unaweza ukae hapo mimi hainihusu. Haleluya. Kwa sababu nakula na shiba, nakula na lala, sina shida. Hawa watu ni wa Mungu, mimi ndio kusimamia kazi yake.
Amen.
Yeye mwenyewe ndiye atakayeamua watu wajao wajao.
Amina.
Lakini kuna watu wanaona kama wanachelewa, wanaamua atumie mbinu ya pili. Ili yani kuna watu wanafanya mambo ili wapate sifa kwa watu. Haleluya. Ukiishi kwa kutaka sifa kwa watu utakufa mapema. Mbele jina utakufa mapema. Kufa mapema. Amen. Yaani maisha ili umfurahishe Mungu. Maisha ya utoto ni ya kufanya kitu wafurahishe watu. I repeat that. Maisha ya kukua kiroho na maisha ya kubarikiwa na Mungu ni pale ambapo unafanya vitu ili umfurahishe Mungu, ili aone Mungu tu. Lakini maisha ya utoto, maisha ya uchanga, yaani unafanya kitu ili watu waone. Yaani maisha ya utoto, maisha ya uchanga. Watu wengi mmepishana na baraka zenu kwa sababu ya kuchezea wakati wenu, wa kuchezea majira yenu. Hakuna sehemu unapojipeleka mwenyewe kwa akili zako. Sehemu yoyote ulipo leo, sijui uko wapi. Sehemu yoyote, yaani katika maisha yote unayoyapitia leo, ni Mungu ametaka ukae hapo ili upate darasa. Hata maisha magumu yanakufundisha kuwa na darasa. Yanakufundisha kuwa na darasa ili baadaye kuja kufanikiwa uheshimu hata ulio. Mwalimu mzuri ni yule aliyehitimu kwanza. Mwalimu mzuri ni yule aliyepitia mapito. Akikutana na watu wanapitia mapito, na yeye atawatia moyo kwa sababu naye alipitia. Mungu hawezi kukuinua iwapo hujapitia mapito.
Mungu hawezi kukuinua iwapo hujalala njaa. Mpaka ulale njaa, upite kwenye mapito, kwenye changamoto, ndipo Mungu anakupa. Na anakupa ili uwe mwalimu kwa ajili ya moyo utafika. Nguvu ya kutembea katika majira ya baraka zako. Kila eneo you need power. Yaani katika kila eneo unahitaji nguvu ili ukae hapo.
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Hauwezi kukaa kwenye ndoa kama huna nguvu ya kukaa kwenye ndoa. Ndoa inahitaji nguvu. Mabinti msidanganyane hapa. Eti nataka kuolewa nimechelewa. Ndoa sio kwenda kulala tu, ndoa ni majukumu.
Amina.
Sema mimi. Ndoa ni majukumu.
Amina.
Ndio maana leo wanawake wengi wamekimbia kwenye ndoa. Sio kwamba wamekimbia wanatandikwa, hapana, majukumu yaliyomo ni mazito.
Amina.
Sio kwamba wanaume waliokimbia ndoa eti wamekimbia ndoa kwa sababu hawana hela ya kuhudumia ndoa. Hapana, majukumu waliyoyakuta ni mazito. Kamama kanataka kila siku. Yeye hana uwezo.
Amina.
Sana watu wakimbie. Sio mjifanya muelewi hapo.
Amina.
Ndio sisi ni wanandoa lazima tukufundishe.
Amina.
Unapona baba.
Amen. Kukaa kwenye ndoa miaka 20, haleluya. Miaka 20, miaka 30, miaka 10 na ni kipaji. Ndoa inachosha.
Amina.
Kuna muda mwenzako hana, yani kuna muda mwenzako hana mawazo, si ndio? Hana mawazo ya mwanamke, ana stress, ya unga umo, kila kitu kimo humo ndani. Hivyo hapo umekuja una bonge la stress, yani umechanganyikiwa akili, unadaiwa deni kule, deni si wapi, deni si wapi, si mambo ni mengi, unalala hapo kitandani, si nini. Alafu anakwambia mume mke wako, tukutane. Twende tukutane. Ushaelewa mkutano wapi?
Amina.
Wakati huo mzee hafanyi kazi. Unaweza ukakosa, hivi mwanamke yuko anapitia changamoto na kutana wapi sasa? Unafanya vya kufanya ufunguke huko na huko, hamna kinachotokea. Mwisho siku unaingia kwenye Facebook unaambiwa dawa za nguvu za kiume. Kumbe hamna cha dawa ya nguvu ya kiume, ni mawazo.
Amina. Amina.
Sichumo kwenye ndoa tumeona.
Amina.
Hakunaga dawa ya nguvu za kiume, ni uongo tu. Eti vumbi la Kongo ni uongo, utakufa. Mungu alipokuumba alikuwekea kila kitu. Dawa ya nguvu za kiume ni kutulia, kuoga vizuri, kunywa juisi baridi, na mawazo ni kuondoa stress, kukunwa mgongo. Haleluya. Na kupulizwa. Haleluya.
Amina.
Alafu na kulala sehemu nzuri na hela iko mfukoni mwanaume. Dawa ya nguvu za kiume ni hela. Ukiwa na hela tu imaliza majukumu yote ya nyumbani, nguvu za kiume zipo za kutosha, yaani ukifungua tu paa hizi hapo. Eleza mtakuwa tu mkienda huko mbele mtakuwa tu mtajua tunaongea.
Amina.
Sisi tunajifanya ni kijana nazo nyingi. Haleluya. Ngoja uone. Sema amina. Sema fire. Sema kufunguliwa. Amen.
Amina.
Baraka za Mungu zinakuhitaji uwe na nguvu ili uzimiliki. Ufalme wa watu wenye nguvu. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Hawezi kuteka ufalme kama huna nguvu. Hata baraka za Mungu zinalindwa kwa nini? Kwa nguvu. Hata ndoa inalindwa kwa nini? Kwa nguvu. Hata huduma inalindwa kwa nini? Kwa nguvu. Hata biashara inalindwa kwa nini? Kwa nguvu. Simaanishi nguvu za kubeba maji, namaanisha nguvu za kiroho. Upande wa pili wanaita nguvu za mizimu, upande wa pili wanaita nguvu za waganga, dawa hizo za kienyeji. Upande wa kiroho tunaita nguvu za Mungu ambazo hazionekani katika macho ya damu na nyama. Hizo ndizo nguvu zinazopaswa kulinda biashara yako, kulinda majira ya baraka zako. Sema amina kama nani? Sema kuachilia nguvu ya pekee katika wakati huo. Narudia, kila nyakati, kila majira, kila wakati Mungu huachilia nguvu, huachilia nguvu ya pekee katika wakati huo. Kwa hiyo ni muhimu sana utembee katika majira ya baraka zako.
Waswahili wanasema duniani huko bahati haijirudii. Kuna watu mlicheza na nyakati nadhani zinajirudia, haziwezi. Kuna miaka fulani nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Ali. Ule rafiki yangu, kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi migodini. Sijui alipiga hiyo siku alipiga mawe akafanikiwa dhahabu, akaja na hela furushi. Ile furushi la kilo ngapi? La debe sita za mahindi, debe sita za mahindi, kaweka hela ndani. Kashusha nyuma ya kucha akaweka hela humo ndani. Rafiki yangu mmoja akaniita, nilikuwa naangalia TV. Akaniita, Lukana, Lukana, njoo, njoo, njoo. Njoo. Nikamwambia, wewe nije kufanya nini? Akaniambia, wewe njoo mpaka ujue wewe. Nikutabange yule jamaa. Nikagoma, nikawa naangalia TV. Nikamwambia, ule ni mambo yake tu huyo, sio nini, aende huko. Kumbe yule bwana akatoka migodini, kachanganyikiwa, yani hela ni nyingi, anagawa. Hiyo siku alikuwa anagawa hela. Yaani anagawa, yaani maana yake unachotewa mara tatu na unajaziwa kwenye ndoo ya lita 20. Njoo. Sasa nani baadaye nilipomaliza kile kipindi tena nikanyanyuka sasa niende. Hali kwa umeniita. Kaambia wewe una maana wewe. Hela zinagawiwa hapo, umelala huko, sasa tunakuita. Ona hapa, angalia. Anaonyesha kwenye ndoo ya lita 20 ile. Lita 20 au 10? Lita 20. Amejaza manoti manoti mekundu. Na mwenzake anaitwa Dick amejaza. Kuna mwenzake anaitwa Alibom naye kajaza, watatu. Jamaa akamwambia, jamaa yuko wapi sasa? Jamaa yuko wapi? Kaondoka sasa, ameenda benki kwenda kuweka hela. Wewe vipi? Unachelewa. Nikakuta hapo wamelaza humo mahela kwenye vitanda, ni hela tu wanahesabu mahela. Yaani wanajipungia hivi hewa jasho hivi. Hey, hey, hela. Anaambia una maana wewe. Ambia basi nipeni hata soda basi, hatukupi hizo, ni dharau. Wewe tukuita tena tukupea soda. Ukome. Walinikomesha, ila walinunua vitu tukala pamoja, ila hela sikupewa. Nikajifunza kitu. Haya yalikuwa ni majira yangu ya kubarikiwa kwa wakati huo, ila mimi nilipuuza. Amen.
Amina.
Ni mara ngapi umekuwa ukisikia sauti ya Mungu inakwambia utoke hapo? Ni mara ngapi umekuwa ukisikia sauti ya Mungu inakwambia hama hapo, au achana na fulani, au nenda sehemu fulani ili nikubariki? Umepuuzia. Na unapoamua kwenda wakati huo umechoka kabisa, unakutana na ugumu tu vile vile, kwa sababu umetii mara ya kwanza. Ni mara ngapi umesikia sauti ya Mungu inakwambia uachane na huyo, sio mtu sahihi kwako? Na saa nyingine unamuota, saa nyingine watu wanakuambia kabisa achana na huyo, wewe unaona ni wivu tu, ananipiga wivu tu hawa. Hapana, hiyo ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu huja mara moja tu na inanyamaza. Kwa watu wengi mmecheza eti siku hizi nauli ya kwenda mjini kwenye boda ni changamoto. Wewe umasikini, wewe umasikini hiyo. Yaani ukianza kulalamikia hela wewe ni masikini. Maana pesa haiji kwa macho ya damu na mwili, inakuja kiroho. Yaani unapiga magoti unamuomba Mungu, Mungu anashusha hela kwa imani. Pesa inakuja sio kwa macho ya damu na nyama. Naweza nikaongea hivyo ukanitukana kabisa, ukalaumu, mbona naongea wewe eti mafuta upandishe huyu vipi? Hapana, mimi naongea vitu vya rohoni. Kwani tuulize swali, unalalamika mafuta yamepanda na miaka 3,000 na 2,000 na ulikuwa una nini sasa mpaka sasa hivi amepanda? Una nini sasa hivi? Unalalamika amepanda, una nini sasa? Sema useless. Sema useless. Akili haziko sawa. Huwezi kukaa kwanza kuongea vitu vimepanda bei, baada huo muda utumie utafute hela na upige magoti umwambie Mungu afungue milango, maana mbingu zipo wazi kwa ajili ya kukubariki. Ni wewe tu. Nauli ya kwenda dai iwe laki kwenda mwache na kusafiri kwenda kule mjini iwe 1,500 au 2,000.
Bodaboda 10,000 10,000.
Amina.
Na ni grade 1. Ili watu wasio wanakula waingie kwenye maombi. Kwa sababu watu wakila wakashiba, wataingia kwenye maombi kwanza kugandalia masatara. Baba tupe hela, Baba tupe hela, Mungu wa mbinguni, Mungu, Mungu. Chakula kipanda afu kwenye miji kuwa na milo mmoja tu wa usiku tu basi. Tumeungana. Tumeungana.
Amina.
Tuseme amina.
Amen.
Kuanzia Januari mpaka Disemba unakula hata kufunga hujawahi kufunga. Kupitia chakula kupanda bei uanze na kufunga. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Mmoja akana anasema, oh, wenye magari sasa hivi dawa wametusumbua, wamepaki magari yao, wamebanana kwenye bajaji, sasa mafuta yamepanda. Nikasema labda sio mwenye gari. Mwenye gari anayetafuta. Alalamika mafuta yamepanda. Tafutaji kabisa. Anayetafuta kabisa kwamba anaingiza kwa wiki au kwa mwezi. Hawezi kulalamika. Yaani akitendewa mema bado hataridhika. Ndio tafasiri yake. Ndio maana lazima uishinde roho ya kulalamika. Katika nyakati ngumu, tangaza kununua gari. Katika wakati chakula kimekuwa kidogo, hela haipatikani, wewe tangaza kununua ndege. Inawezekana. Kwa sababu Mungu hufanya vita wakati wa vita. Yaani Mungu huachilia baraka wakati wa nini? Wa vita, wa mateso. Yaani nyakati ngumu huwa ni za Mungu, za mtu mmoja amfuate Mungu, amuite ili amtendee Mungu, atukuze kupitia nyakati hizo ngumu. Yaani katika nyakati ngumu Mungu huwa anapenda ajitukuze hapo. Kristo mmoja, mwana maombi mmoja, ingia aanze kubadilisha hizo nyakati, aanze kuomba maombi ya kubadilisha hizo nyakati, hayo mateso, ndipo Mungu anashuka na kujidhihirisha na kuachilia baraka ili Mungu atukuze kupitia hizo nyakati ngumu. Maana yake Mungu aweze kutukuza kwenye nyakati za raha, Mungu aweze kutukuza kwenye nyakati za raha na furaha.
Amen.
Si simple. Ukiona kuna fursa zinakuja kwako, fahamu kuwa huo ndio wakati sahihi. Oda za kuolewa ni nyingi, usicheze na hizo oda. Sema amina.
Amina.
Amen. Mbona mnatulia? Oda za kuolewa ni nyingi, usicheze na hizo oda. Ingia tu kwenye maombi, mwambie Mungu ni upi sahihi kati ya hawa 10 hawa. Hivyo tu.
Amina.
Kwa sababu wakati ukikupita haupo tena. Ukiona oda za kazi ni nyingi zinakuja, watu wanakutafuta, njoo tukuajiri huku, njoo tukuajiri huku. Usicheze na huo wakati. Muombe Mungu, ni sehemu ipi niende katika kazi sahihi. Hakuna anayejipeleka popote kwa kutaka yeye, hata ikiwa katika nyakati ngumu, isipokuwa Mungu humwezesha huyo mtu. Humwezesha huyo mtu kuwa katika hilo eneo kwa mapenzi yake. Mtu asiyetambua yapi majira yake sahihi ya baraka zake ni mtu ambaye ana upungufu wa maarifa ndani yake. Narudia, mtu asiyetambua yapi ni majira yake ya baraka zake ni mtu ambaye ana upungufu wa maarifa ndani. Maana yake huyu mtu anaweza akakaa kwenye eneo akatoka tena, haeleweki. Akaolewa akajifanya kuachika, haelewi majira yake. Akafungua biashara eti hajauza wiki, anafunga biashara. Kumbe kila kitu kinahitaji uvumilivu, na Mungu anakupima uvumilie, ndipo alete nini? Baraka. Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 2. Tufungue tusome kwa pamoja. Umefika? Washuhudia kwamba Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Yaani watu wako bize kuimba kwaya, wako bize kuhubiri, wako bize kwenda kanisani, wako bize kila siku kanisani, lakini hana maarifa ya kile anachoenda kutafuta. Hana. Hana. Uelewi maana ya kunyonya baraka. Oga, weka chumvi na mafuta, changanya paka, nenda mjini katafute hela. Shangaa zinakufuata. Uelewi ufunuo wewe. Kuna mtu uko kwenye biashara au uko mahara, umeenda showroom, mpaka mafuta upaka ukashushiwe bei ya gari. Uelewi. Lazima yajue majira ya baraka zako. Watu wengi wana juhudi ya kumtafuta Mungu, lakini hawana maarifa. Hata wanakuwa yao wote ukiwaita hapo waulize Yeremia 32 mstari wa 10. Ila kuimba wanajua, ila maarifa hawana. Amen.
Amina.
Sema Yesu nisaidie sana.
Yesu nisaidie sana.
Sema Yesu nisaidie sana.
Yesu nisaidie.
Hata wewe tu nikuulize, umeokoka kwa ajili ya nini? Sio kuja kuchemsha viti kanisani. Wokovu, umeokoka ili uwe sababu ya wengine kuokoka. Maana wokovu, maana umefundishwa wewe, lakini wengine pia wavute waje kwa nani? Waje kwa nani? Kuachia kwenye maisha yako, kwa sababu wewe umelenga kitu. Kwa mfano mimi sijaokoka ili nikusanye fedha, sijawa mhubiri ili nikusanye hela, sina huo mpango. Unapookoka kwa njia hiyo, Mungu atakuletea na yale ambayo ulipaswa uwe nayo. Mungu anayaleta yeye mwenyewe, kwa sababu hujayafikiria. Lakini ukiyafikiria hayaji, na Mungu akupi, kwa sababu umeokoka kwa mpango wa hayo. Unaelewa vizuri?
Amina.
Ina make sense kabisa kitu? Naongea na watu wenye akili kubwa hapo. Unaelewa?
Amen.
Unaelewa? Mfano, upo hapa kwenye kwaya. Yaani wewe unacheza kwaya ili fulani akuone. Hata kama uchezo garagara hapo udondoke uwe na jasho jingi, wewe maisha yako hayawezi kubadilika kwa sababu dhamira ya moyo wako ni fulani akuone. Ila haumchezei nani? Lakini ukimchezea Mungu, Mungu anabadilisha, anakuja kuhusika kwenye maisha yako. Au mimi niko hapa ni mhubiri, ninaimba hapa ili fulani anione. Au nacheza hapa ili fulani anione. Maanake siwezi kuziona baraka zako. Sasa hiyo wanashindwa watu wengi kubegai. Ni hatari. Sema nafunguliwa zaidi. Sema naokolewa zaidi. Ndio maana sema fichua. Ndio maana kuna watu wana marienge. Yaani ameumbwa na marienge, au jicho limekaa hivi. Maanake Mungu aliona amwekayo marienge kwa sababu angemnyoshea macho mtaani ungehangaika. Au mwingine miguu iko hivi akitembea hivi. Maana yake Mungu alimuumba kwa kusudi hilo kabisa, aliona akili yake kwamba huyu ningenyosha miguu Mtaani ungehangaika kwenye Facebook huko TikTok.
Amina.
Angeitumia hiyo miguu kuwaburudisha watu kuliko kuniburudisha mimi. Maana yake pointi nini? Mungu amekuumba kwa mapenzi yake,
Amen.
sio mapenzi ya mwanadamu. Ndio maana unapofanya kitu kwa mapenzi ya mwanadamu wajichelewesha kufanya nini? Kubarikiwa. Umeelewa?
Amina.
Sema amina, amina, amina.
Amina.
Sema amina, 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 amina.
Amina, amina, amina.
Yaani kutwa nzima huko Facebook, kutwa nzima huko TikTok, kutwa nzima huko Instagram. Nikumbushe sura yako tu. Wewe unakula, wewe uko kwenye nyumba, gari ya mtu. Wengi hamfiki, wengi hampigi hatua, kwa sababu maadui mnawaonyesha hatua zenu. Kumbe inatakiwa zione nani? Mungu, naendelea kukubariki na kukuongezea.
Amina.
Lakini nyinyi mnaonyesha, angalia mimi. Lakini wewe ukipata neema ya kuendesha kagari fulani ka EST, yaani nakwambia mpaka una rekodi pale mbele, unakuwa na rekodi huko unaendesha hapo, unaongea na watu. Jamani, hawashauri maisha, maisha tafuteni. Hakuna mtu aliyeshinda kutafuta. Kila mmoja anapambana kwa nini? Kutafuta. Umepata cha kwako ni cha kwako, mshukuru nani? Mungu. Usiwe mwalimu kwa wengine, utarogwa. Sinaeleweka nachoongea?
Naelewa baba. Amina.
Sema amina.
Amina.
Umeolewa tu, umevalishwa pete ya uchumba tu, jioni tunakutana nao TikTok, unawaonyesha watu na umeandika bango status, kuolewa kuna baadhi yake, wengine mko hivyo hivyo. Umeoa tu mara moja unajikuta ndoa ufungi, kwa sababu ulipaswa umpe utukufu nani? Wewe unawapa utukufu wa nani? Wanadamu wamekupiga na Mungu ameondoa nini? Ulinzi. Mimi huwa huwezi kuta Facebook, yaani huwa sisukumu tu kufanya hivyo, eti nirushe. Kuna muujiza hapo ulitokea, mtu mmoja amekaa na kinyesi tumboni wiki moja, eh? Ilikuwa ni wiki amekaa, ananiambia kuna mtu kati yenu akikaa makalio anawasha, Roho Mungu ananiambia tumbo limejaa kinyesi, hawezi kujisaidia. Huyo mtu ananyanyuka akaja hapa mbele. Alipofika hapa mbele nikaambia haujisaidii? Nikienda bafuni chooni sijisaidii. Nikaambia nataka nifanye maajabu hapa, nataka mimi nihisi kwenda kujisaidia, mimi prophet nihisi kwenda kujisaidia, halafu hii bomu niirushe kwako, hisi wewe kwenda kujisaidia. Mimi nikabanwa haja hapa kubwa, nikaituma kwake, nikamuuliza hauhisi kwenda kujisaidia? Ninahisi, ninahisi. Akapelekwa kwa chooni, alifyatua mpaka mdomo wa choo ulijaa. Alafu mwenye choo cha kumwaga maji, maji yakatike mwezi mzima, alafu una shimo tu. Nani mwenye faida? Mwenye cha shimo. Kwa hiyo tafasiri yake, yaani unapokuwa na mafanikio ndio shida zinaongezeka. Unapokuwa na mafanikio ya kawaida au huna, wewe huna shida, wewe ndio tajiri. Ila utofauti wake hapo ni ubora tu, kwamba uko kwenye hadhi fulani, uko kwenye hadhi ya kutembea kwa miguu, lakini maisha ni yale yale. Wewe jina lako umefunguliwa, umeelewa? Umefunguliwa. Sema amina.
Amina.
Unapotembea na gari inahitaji hela. Ukiingia tu Rock City Mall, ita nini? Ukitembea tu barabarani traffic umekosea tu kidogo nini? Kwa hiyo gari inatema hela isivyo kawaida. Uguse tu na mtu iharibike sehemu nini? Upasue tu taa nini? Ruti ya kwenda tu Dar mafuta full tank zaidi ya mara tatu au mara mbili nini? Hela. Kwa Kwa nini unayawahi maisha? Mungu akikupa furahi. Wakati wa Mungu ukiwa hujafika pia furahi. Nyakati zote furaha. Tuangalie hasara za kutokutembea katika majira ya baraka zako. Hasara tano za kutokutembea katika majira ya baraka zako. Namba moja, kutokuisikia sauti ya Mungu. Kutokuisikia na kuitii sauti ya Mungu. Watu wengi mmeshindwa kusikia na kutii sauti ya Mungu. Wengi mlionywa kwa njia ya ndoto na wengi mlielezwa live kwamba hiyo kitu acha, hayo mahusiano yaache, wewe ukahisi unaonewa wivu. Ulipozidi kuendelea, kuna hatari imetokea. Binti, hiyo tabia acha, tunakuonya. Oh, wewe ukaona kama unabanwa. Ulipoendelea kuna hatari imetokea. 9, 19 na wa 20. Nisomee makatibu. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20.
Kubali na kula mema ya nchi,
Tunataka twende tena. Tutakula mema kama
mkibali na kutii, mtakula mema ya nchi.
20
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa kimenena haya. Ndio maana mfanikiwe kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi wewe huyaoni leo, hauoni mema ya nchi. Badala ya kuona mema ya nchi unaona mateso, unaona magonjwa, kwa sababu haujakubali kuitii sauti ya Mungu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkiasi mtaangamizwa. Watu wengi mpo kwenye hii ya pili, mmeangamizwa. Kutokuja ibadani tu ni kutokutii ibada za katikati, yaani wewe umeshadharau Mungu. Wengi wamepotelea katika hili eneo la kutokutii, la kutokusikia sauti ya Mungu, aidha kwa ndoto au kwa maelekezo. Ulipewa maelekezo kuyatii. Haleluya. Ulipewa maelekezo kufanya nini? Kwa kuyatii. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 na hadi mstari wa 23. Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 na 23. Umefika nisomee?
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20.
Moto! Moto! Wewe jini toka ndani yake. Wewe jini toka ndani yake. Unataka nini? Unataka nini? Eh? Tamka kwa sauti. Unataka nini? Eh? Eh? Huwezi kuongea, ni kuchome moto eh? Msimamisheni mchome moto. Hataki kuongea eh? Na kuchoma moto sasa na kumaliza kabisa na kuua. Haya, tamka kwa sauti. Unataka nini? Eh? Unataka? Unataka nini? Anataka mume wake. Mume wako yuko wapi? Tuonyeshe, simama juu. Yuko wapi mume wako? Mwashe tuone. Mume wako yuko wapi? Eh? Ninaombea uzao wangu. Hebu shika tumbo lako, shika mwanamke tumbo lako, sema naombea uzao wangu. Roho. Naombea watoto wangu. Na wapi? Anamvulisha fanya nini Veronica? Sogea. Sogea tu hapo tuone anafanya nini. Haya, njoo. Unataka nini? Unataka nini? Eh? Ile pepo ni hatari. Lakini binti atapona kwa msaada wa Mungu, atapona. Hii madhabahu ni moto. Haya, wewe Na kuunguza kwa moto. Hapo ilipo ni moto. Anza kuungua moto, anza kuteketea moto, anza kuteketea moto, anza kuteketea moto kwa jina la Yesu. Moto pita kwenye mgongo, moto pita kwenye tumbo, moto pita kichwani, moto pita kwenye miguu kwa jina la Yesu. Haya, kamata moto, haya, kamata moto. Ni mateso. Mleteni huku.
Naweza kumshangilia Bwana kwa nguvu zaidi.
Baba, napomvalisha hii pete, naua pete ya kichawi iliyowekwa kwenye kidole chake. Mwachie sasa hapa ateketee kwa moto. No? No? Unaona? Yesu, makofi mengi. Anaijua, hawezi kuitoa. Akiigusa ni moto, akiigusa ni moto, akiigusa ni moto, akiigusa ni moto, akiigusa ni hawezi kuiacha hapo. Simama. Tayari kuna kitu kimeshafanyika. Yesu, makofi mengi. Unaona anaendaje? Anaungua moto. Yesu, makofi. Yesu Kristo nusuru kizazi hiki. Nusuru watoto wetu. Lete nimwage na mafuta kwenye hicho kidole. Mwacha hapo. Kunjua hicho kidole. Haya mafuta ni agano na kuvunja hiyo roho. Aanze kuona wanaume ndio wenye hadhi yake, sio wanawake. Sababu ndio kila kitu. Simama, simama. Yesu, makofi. Pole, unaitwa mume. Sema iliyorushwa kwenye mwili wangu, mishale ya magonjwa, mishale ya laana, iniachie kwa jina la Yesu.
Kila mishale kwenye mwili wangu, mishale ya magonjwa, mishale ya laana, iniachie kwa jina la Yesu.
Kila roho zilizo kinyume na maisha yangu ziniachie kwa jina la Yesu.
Kila roho
Pepo, roho za majini ziniachie sasa. Nakamata mwizi, nakamata wezi, nakamata mapepo mezi, nakamata ni mwendo kukapu. Kamata mwizi huyu hapa mwingine, njoo nimchukue mwizi huyu hapa mwingine. Huyo mtoto huyo.
Niko na Bwana, niko na Bwana, maana niko na Bwana, niko na Bwana. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalo litafuta,
Futa. Futa tu. Futa. Futa. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Wewe toa kupeleka nyuma. Peleka kutoa nyuma. Au peleka maisha yake mbele. Peleka mbele. Maisha yaende mbele. Maisha yaende mbele. Afanikiwe. Afanikiwe. Haya. Ha? Nimewaweza. Nimewaweza. Nimefanya nini? Endelea kupeleka. Peleka nyuma. Peleka nyuma. Peleka nyuma. Peleka mbele. Peleka mbele. Peleka mbele. Peleka mbele zaidi. Peleka mbele zaidi. Peleka mbele zaidi. Peleka. Nini? Unafurahi?
Saluti.
Eh?
Saluti.
Asante. Mpaka yamekiri saluti. Haya, tayari kufa. Yesu, makofi mengi. This is a miracle. Unaenda shule? Mbona binti mdogo na mambo mengi? Naona unalia, unaumia.
Ameahidi, yeah. Ameahidi. Everybody, soto. Praise Him. Praise Him.
Mungu yuko nami.
Oh, Mungu yuko na. Oh, yeah. Oh, Mungu.
Oh.
Ameahidi hataniacha. Oh, oh, yeye Mungu.
Hata nikipita kwenye maji mengi, yeye Bwana haniachi.
Mungu yuko nami. Mungu yuko nami. Mungu yuko nami.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana ananikumbatia. Oh.
Oh, sema Mungu yuko nami. Oh, oh, yeah. Amesema.
Moto. Mjipange hapo, mjipange, msogeze huko. Wewe nyoka wewe. Chatu. Kuna chatu. Wewe nani? Unataka nini? Moto mgongoni. Weka moto, weka mkono mgongoni. Weka mkono mgongoni. Haya, futa futa kichwani. Futa futa kichwani. Wewe futa tu, kuna kitu. Futa, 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 futa. Huo ni ufunuo. Yesu makofi. Ah. Safi kabisa, umependeza sana.
Manga
Moyo utasimama, sitaogopa, maana niko na Bwana, niko na Bwana, maana niko na Bwana, niko na Bwana, maana niko na Bwana, niko na Bwana, maana niko na Bwana Yesu, niko na Bwana.
Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haachi mguu wangu usogezwe, kaniweka kwenye nafasi. Yeye ndiye Mungu wangu. Yeah, niko na Bwana, niko na Bwana, niko na Bwana, yeah. Yeah, niko na Bwana.
Maana niko na Bwana, niko na
Amina.
Baba, ninaamuru hii biashara nimetoboa isipotee, utaiunganisha hivi. Nimetoboa. Baba, ninaamuru biashara yake ikawe pana, ikaongezeke, wateja wakaongezeke maradufu zaidi kwa jina la Yesu, amen. Tutakwenda hivi. Unaona? Sema ufunuo. Ufunuo. Sema ufunuo. Ufunuo. Wa Shekinah. Ufunuo wa madhabahu ya Shekinah.
Nyumbani mwa
Nafanya kazi ya umeme.
Eh?
Nafanya kazi ya umeme.
Ya umeme umeajiriwa.
Ndio. Ndio, hapana.
Unajitoa.
Ndio.
Kazi unayoifanya sio kazi ya fani yako. Wakati unasoma shule ulipangwa askari, ulikuwa mwanajeshi.
Nikiwa
Naongea ndoto zako za utoto, eh?
ndio, toka nikiwa mtoto nilikuwa napenda sana kwenda jeshi.
Ukiwa mtoto kuwa mwanajeshi, lakini umepindishiwa hatima.
Na hata sasa nipo nafanya kazi ya umeme, lakini ni kama najilazimisha tu ili nipate kipato.
Mungu ananiambia utaenda kuwa mwanajeshi katika jina la Yesu. Endelea kufuta. Sema upako kazi kama tembo unakula kama sisimizi. Unafanya kazi kwa ugumu afu mapato kidogo.
Sahihi kabisa.
Ninakuunganisha na mwanajeshi mmoja tu. Una umri gani?
Na miaka 22 sasa.
Wewe unatakiwa kwenda jeshini. Jeshini si mpaka mwisho 28. Unasema mpaka
Nimeishia form 4 nikaenda chuo.
vyeti unavyo.
Ndio, vyeti vipo.
Ninakuunganisha na maana Mungu ananiambia vaa nyota. Una mavazi ya kijeshi hayo.
Amina.
Lakini hiyo nyota imedidimizwa na mtu mmoja kwenye ukoo. Kwa mamlaka niliyopewa, sitaki kuongea sana. Mwezi huu wa 5 kabla hujaisha, unakutanishwa na mwanajeshi atakaye kuunganisha upate hiyo kazi ya jeshini. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kabarade.
Ni maombi yangu Bwana, neno moja, nikae uweponi mwako Bwana, nikae, nikae siku zote. Yeah.
Nione makofi wote.
Huyo kaka ni mtoto ngapi kwenye familia? Muulize. Nasikia roho.
Mimi wa kwanza.
Unaona? Maana yake wewe ni tegemezi kwenye familia.
Amen.
Wewe ni taa ya wengine kufunguliwa, wewe ni taa ya wengine kufanikiwa. Yaani wengine wanakuona wewe ili na wao wafanikiwe.
Amen.
Nyota yako naing'arisha.
Amen.
Nyota naing'arisha.
Amina.
Unatokea wapi?
Natokea Kisesa.
Kisesa.
Amen.
My Lord. Nyota yako naing'arisha tena kwa mara ya kwanza.
Amen.
Nyota yako naing'arisha kwa mara ya pili. Nyota yako naing'arisha kwa mara ya tatu. Nyota yako naing'arisha kwa mara ya nne. Nyota yako na fanikiwa. Tayari. Eti.
Neno moja nimelita. Yeah, neno. Oh, nikae nyumbani. Yeah, siku zote.
Everybody sing. Oh, oh, uko na mimi, uko na mimi. Oh,
Oh, oh, oh, Mungu ameahidi hataniacha. Oh, oh,
oh, Mungu wanipigania, wanitetea Bwana. Oh,
ameahidi, yeah, ameahidi. Everybody, soto.
Kwa watoto wangu asiingie kwenye maisha yangu. Wiki hii ikawe ni moto, Jumatatu ikawe ni moto. Ninaifunika kwa damu ya Yesu wiki yangu nzima kwa damu ya Yesu. Hebu anza kufunika, anza kufunika, anza kufunika, anza kufunika. Omba, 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 omba.
Katika jina la Yesu Kristo tunafunika siku zetu Bwana kwa damu ya Yesu. Funika mwana Mungu siku yako kwa damu ya Yesu Kristo. Funika mwana Mungu, funika maisha yako, funika hatua zako, funika biashara zako kwa damu ya Yesu Kristo. Funika mwana Mungu, funika mwana Mungu katika jina la Yesu Kristo. Leo tunafunika hatua zetu, tunafunika maombi yetu, tunafunika biashara zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunika.